Na mwali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TRC Mzundu TV Handeni DC. Leo hii tuko tena ndani ya viunga hivi vya TRC Mkata, na lengo kubwa lililotuleta hapa ni kuja kujionea namna ambavyo maafisa wa halmashauri ya wilaya Handeni lakini na waratibu elimu kata wanavyojengewa uwezo kuhusiana na namna ya utunzaji wa mazingira. Ambatana nami sambamba, twende tukajionee.
Nichukue fursa hii nimkaribishe dada Petronia ambaye ni mratibu wa mradi wa Shule Bora mkoa wa Tanga pamoja na mwenzie, yani nikiwa na maana ofisi ya Shule Bora. Karibuni mwasalimie watu, lakini kama mna jambo la kuongea wanataka kusikia mnaongea kidogo. Karibuni.
Awi awi, na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa niwapongeze kwa kushiriki. Nimearifiwa kwamba mpo hapa tokea jana, si kweli? Natamani tuimbe kawimbo kamoja, si kuna baridi? Ndio. Tujikumbushe sisi ni kina nani. Kuna yule wimbo unasema mimi ni nani jamaa?
Sisi ni nani jamaa? Sisi ni nani jamaa? Taifa.
Asanteni. Kama ilivyo hali ya Watanzania, ukikuta wakubwa unawasalimia, si kweli? Jamani, shikamoni dada zangu na kaka zangu. Nimefurahi kuwaona. Wengine si mara yangu ya kwanza kukutana nao, si kweli jamani? Wengine ni wageni kwangu, lakini wote tuko katika sehemu moja katika kuendeleza gurudumu letu la elimu, si sawa? Mimi kwa majina naitwa Petronia Kimizie, kiongozi mradi wa Shule Bora Tanga. Nadhani jana mliarifiwa kwamba Shule Bora inatekelezwa katika mikoa 9, Tanga ikiwa mojawapo. Awi. Lengo la kuanzisha mradi huu au serikali kuamua mradi huu uje pia Tanga. Tanzania tuna mikoa mingi, si kweli? Lakini mradi unatekelezwa kwenye mikoa 9. Sababu mojawapo ambayo ilipelekea Tanga tukapata mradi ilikuwa ni ufaulu duni, na mradi wetu ulianza 2021, si kweli Zamda? Kwamba at least na hii mikoa 9 iweze kuinua kiwango chake cha ufaulu kufikia mikoa mingine, iendane na mikoa mingine. Lakini tunashukuru Tanga sasa hivi inaenda kwa kasi sana, inakuwa mno. Ukianza kuangalia 2021 tulipoanzia mpaka sasa hivi, nadhani nyewe wenyewe ni mashahidi. Si matokeo mnayo jamani? Sasa katika mradi wa Shule Bora una afua mbalimbali ambao unasaidia sasa kwenye idara nzima ya elimu katika kuhakikisha basi mazingira ya ujifunzaji na ujifunzaji yanakuwa salama kwa mtoto. Nadhani mtu anaweza kauliza sasa, mafunzo ya mazingira climate inahusiana vipi na mtoto kujifunza kufaulu, si kweli? Lakini tunasema mazingira yawe rafiki, si sawa? Ukisoma kwenye guideline ya climate inakwambia mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji yawe rafiki kwa mwalimu hata kwa mtoto. Awi, na mimi mwenyewe ni mwalimu, kwa hiyo tunaenda sawa. Wanasema kwamba mtoto afundishwe na aelekezwe ni mazingira gani mazuri na mazingira gani mabaya ambayo ni hatarishi kwake. Na mazingira ni kila kitu ambacho kinapatikana shuleni, si kweli? Kuna madarasa, hata madawati pia ni sehemu ya mazingira. Watoto tuwafundishe preventive maintenance. Si kila siku tunasema jamaa madawati yameharibika, ukuta umebomoka. Ni nani anaubomoa? Si watoto wenyewe? Sasa afisa elimu hapa taaluma ameniambia washiriki ni wakuu wa shule, maafisa elimu kata, tumepata na mzazi mmoja mwakilishi, lakini pia afisa maendeleo na ustawi wa jamii, si kweli? Tumechukua washiriki mbalimbali. Tunasema elimu sio mwalimu peke yake, ni tunashirikiana kwa pamoja.
There is a different stakeholders ambao wana work together kuhakikisha tunafanya elimu iende mbele. Nilikuwa namuuliza shuleni tuna maafisa ustawi wa jamii, tuna afisa mazingira, kwa nini hawako hapa? Of course najua shule bora haina fedha nyingi, fedha iliyopo ni chache, lakini kidogo kidogo tunakigawana hivyo hivyo. Akaniambia ukimleta mkuu wa shule inakuwa ni rahisi kwa sababu yeye ndo overall controller wa kila kitu kinachoendelea shuleni. Kwa hiyo atamfikishia yule afisa mazingira, lakini pia atawezesha hata walimu wengine kwa lengo wote tupate haya mafunzo na baadaye najua moja kati ya mpango kazi ambao tutaondoka nao, wawezeshaji mtanisaisha kama nitakuwa sahihi, ni kwamba tutaenda kusimamia clubs shuleni za mazingira, si kweli? Na uzuri miongozo ya clubs zipo, ya kila clubs mwongozo upo including wa mazingira. Kwa hiyo matarajio yetu kama shule bora ni nini? Ni kuona kwamba walimu wanasimamia zile clubs za kutunza mazingira. Utunzaji wa mazingira shuleni si kazi ya mwalimu, si sawa? Walimu watu wajipanga, kila kazi ni sisi. Utoro mimi niende kwenye jamii, mazingira niwe mimi, utafanya kila kitu. Ndio maana ukirudi nyumbani unamgombeza hadi mke wako, kumbe umechoka. Sio, yani umejazwa na hasira, ni mambo ulionayo mengi. Yaani kila kitu umekishika wewe. Kazi ya mkuu wa shule ni kusimamia na kuongoza kila kitu kilichopo including hata watu. Swala la utoro mpe fulani, swala la mazingira wape watoto. Watoto ni good ambassadors ukiwafundisha vizuri. Si kweli jamani? Ukiwaambia watoto kila mtu amlinde mwenzie, asitupe chupa nje, watalindana. Utamwambia watoto kila mtu amlinde mwenzie, atakayekuwa anakata miti, anapanda na kwangua matawi aje aniripotie. Si watakuja kuripotia? Utamwambia mtoto ukimwona mtoto anagonga gonga dawati, naomba uje uniambie. Sasa atakuja. Kwa sababu uko ofisini utawaona saa ngapi? Kwa nini wito wangu kwangu kwenu? Wito wangu kwangu kwenu ni kwamba tukasimamie zile clubs, wale walimu ambao wanasimamia hizo clubs tuwawezeshe haya mafunzo ambayo tumepata. Ikiwezekana wapenda notes, pitisha hata masaa mawili, si yanatosha? Maafisa elimu kata si mko hapa? Kazi yenu ni kuwasaidia wakuu wa shule, na wakuu wa shule wawasaidie walimu wao, na walimu wao wawasaidie wanafunzi wao. Mmeona mambo yanavyoenda, yanakuwa marahisi. Wazazi wao. Kumbe tutalinda mazingira tukiwa shuleni, tutalinda na mazingira tukiwa wapi? Nyumbani. Na uzuri wanafunzi wanawaamini walimu wao sana. Kwa hata akienda nyumbani atasema, mwalimu alisema tusichorechore ukuta. Ukipita madarasani utapata message ambazo hata hujui, si kweli? Wanafunzi wameandika. Ni utunzaji wa mazingira, si utunzaji wa mazingira? Ni uchafuzi. Tumepaka rangi, watoto wamechora chora. Baadaye tutakuja kusema serikali yetu haitusaidii. Serikali inaanza na mimi na wewe, si kweli? Basi tunavyoendelea kujifunza tujue kwamba tuna jukumu moja ambalo tunaenda kuwawezesha walimu waliobaki kwa lengo la kuhakikisha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji ni salama kwa watoto, lakini pia na kwetu sote. Basi baada ya kusema hayo machache, mimi niwatakie mafunzo mema. Asanteni.
Awi. Shikamooni. Kwa jina naitwa Sima Kasiwaki, mimi ni afisa utawala shule bora kwa mkoa wa Tanga. Nadhani kuna wachache ambao wananifahamu, ila leo sihusiki kwa hayo. Leo na mimi nimekuja kujifunza na kushiriki na nyinyi mafunzo. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka viunga hivi vya TRC Mkata iliyoko kata ya Mkata, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi Nchisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.
TRC Mzundu TV hakika
ni kisima cha maarifa.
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 Ni kisima cha maarifa.